Christina Shusho, niendelee kuzungumza baada ya kumshtaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ya kwamba umefanyika YUDA ISKARIOTE, umefanyika mmoja wa wanafunzi waliokuwa karibu sana na Yesu, ambao baada ya hapo walikuja kumsaliti na hata wakatafuta mipango na njama ya kuweza kumuua. Mara zote tumekuwa tukiamini ya kwamba wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza akawa anachukuliwa hatua pengine na watu ulimwenguni, lakini kumbe imekuja kufahamika kwamba watumishi wengi ambao hujiita kwamba wanaabudu waliopande ama walio katika kivuli kwamba nao pia ni watumishi, ndio wamekuwa ni sababu ya kuwachukulia hatua mbaya watu wa Mungu na hata Yesu mwenyewe. Kwa sababu ukiangalia hata YUDA ISKARIOTE alikuwa ni mmoja mtu ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa miaka mingi sana ambayo aliweza kuitumikia, lakini katika upande wa kutembea naye alionekana katika mazingira yale, lakini mwisho wa siku huyu kumbe ndiye aliyekuja kumsaliti na hata kumfanya akaweza kuteswa na kushikwa, kwa sababu hawakumtua wanamtambua vizuri. Sasa ifahamike ya kwamba Biblia toka inaanza mwanzoni haya mambo ya tabiri, hakuna mtumishi yoyote wa Mungu aliwahi kuuawa ambaye kipande kikubwa ama asilimia kubwa watu waliokuwa na dini zao hawakuhusika. Sasa alikadhalika Mbarikiwa pengine anaweza akachukuliwa hatua mbaya, pengine zikapelekea umauti ama na kufariki, lakini Christina Shusho utakuwa ni moja source ama moja sababu, kwa sababu kwa hili limekufunua wazi ya kwamba moyoni mwako unawaza nini juu ya mtu wa Mungu kabisa, hususan especially kama Mbarikiwa. Imekufunua ya kwamba unaweza ukaja ukawa ni YUDA ISKARIOTE, na sio kana kwamba unaweza ukawa YUDA ISKARIOTE, yani umeshakuwa tayari YUDA ISKARIOTE. Sasa ifahamike ya kwamba ilitabiriwa haya, lakini mwanadamu yeyote ambaye aliwahi kufanya hayo hakuweza kubaki salama. Ni kweli pengine alifaulu na akawa na heshima fulani katika dunia na maisha ambayo tunayaishi, lakini bado mwisho wake ulikuja kuwa ni mwaibu sana. Ninaamini kabisa kwamba Christina Shusho, kwa hali yoyote ambayo utafariki, kwa hali yoyote ambayo utakuja umalize safari yako, lakini utakuwa ni mtu wa ovyo sana endapo usipofuta kesi na ukatubia na kuyafanyia kazi maneno yote ambayo umesikiliza. Kwa sababu katika moja kitu ambacho kinanishangaza, kuonywa na mtu, kukunusuru mtu na uovu na maumivu ya baadaye ya milele, kuna kosa gani mpaka kumchukulia mtu hatua? Yaani mtu kanionyesha mahali fulani, nataka nikakanyage mguu mahali pa moto, akaniambia ndugu, usiende pale mahali pale, niko sijaona pengine kwa umefukiwa ndani ya mchanga. Akaniambia usiende mahali pale, kuna moto kwa unaweza kukuunguza. Afu nikaacha nikaepuka mazingira. Kwani kuna shida gani? Kwa sababu jambo wale kuifanya tu, kwa nini usingetubia jambo hili? Pengine ukasema kwamba baba ama mtumishi wa Mungu, hili jambo nimeliacha, naomba tu sasa ishie hapa. Yaani kwa nini mpaka umechukua hatua ya kwenda kumshtaki mtu wa Mungu? Mtu anayekutoa uovu, kwa sababu upendo wa kweli kwa mwanadamu, upendo wa kweli ni mtu kumtolea mtu uovu, ni mtu kumwambia kwamba usikanyage mahali pale, usiende pale kuna uovu. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorintho 13 wa kwanza inasema hata kama nikitoa mwili wangu niungue, hata kama nikitoa mali zangu zote kwa maskini, kama sina upendo, hiyo yote imekuwa bure. Je, upendo ni nini? Lakini pia Yesu akasema kwamba mpende kama mimi nilivyowapenda, kama nilivyotoa uhai wangu. Kumpenda mtu ni kumwambia uovu, ni kumwambia mtu uovu wake mahali pale, kwamba hapo usiende, mazingira yale unaweza kaumia. Sasa kitendo cha kuweza wewe kuambiwa alafu kachukua hatua hizi ni dhahiri ya kwamba upo miongoni mwa YUDA ISKARIOTE. Yaani wewe ni moja ya YUDA ISKARIOTE. Kwa sababu kama mtu anakutakia mema, sisi hapa tupo kwa ajili ya kukamilishwa na watu, tupo kwa ajili ya kukamilishwa. Hamna mtu ambaye utafika hatua fulani kama hujaweza kukemewa. Sisi wenyewe watoto wake na Mbarikiwa tunakemewa kwa mambo mengi sana, tena hadharani mpaka kudhalilishwa, lakini tunabadilika, na ndio hatua ambayo tufanye mpaka tufikishe position ama hatua, tufike nafasi tulionayo ama tufike stage tulionayo. Sasa wewe unakemewa, unaambiwa kwamba italeta madhara, yataleta taharuki kwenye upande wa watu ambao wanakusikiliza, watu waliokuwa wanakuamini. Heshima yako kwa Mungu itapungua, hata kwa wanadamu, kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, baada ya kuonekana wasanii, lakini pia kwa kauli uliyoitumia, alafu namchukulia hatua. Sasa nikusomee kitabu hapa, tanzia kitabu cha Mathayo Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 21. Mathayo 16:21. Mathayo sura ya 16 mstari wa 21. Mathayo 16:21 hadi 23. Inasema tangu wakati huo Yesu, Mathayo sura 16 mstari wa 21 hadi 23. Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuua, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. 23 Akageuka Yesu mwenyewe akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Petro akamwambia, akaambiwa na Yesu, toka mbele yangu Shetani, toka. Akasema, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu. Sasa Yesu alimwita Petro Shetani. Sasa kati ya jina la Shetani na jina la umalaya, lipi ambalo ni baya zaidi? Hii ni Mathayo 16:21 hadi 23. Yesu, Petro, utambue kwamba Petro ndo moja mtu ambaye alichua kanisa, lakini pia ndo moja mtu ambaye amekuwa ni moja mtu ambaye amekuwa karibu sana na Yesu mwenyewe. Lakini Yesu anamuonya, anamwambia kwamba Shetani, toka, rudi nyuma yangu Shetani, maana kikwazo changu. Akamwita Shetani. Yaani hapa hakutumia tafsiri, hakutumia ile maneno ambayo pengine ni kama ya kumjenga ama kumfanya pia endelee. Alitumia kauli ambayo alitumia ambayo iendana sawa na neno aliloliongea kwamba hata kupata haya. Akamwambia toka, nenda nyuma yangu wewe Shetani, maana kikwazo. Yesu alikuwa rafiki wa Petro, akamwita Shetani, akamwita Petro Shetani. Lakini huoni mahali Shetani, huoni mahali Petro alikasirika. Huoni mahali Petro alienda kumshtaki Yesu kwa kuniita shetani, kwa sababu mtu kuita malaya ni bora kuita shetani. Yaani mtu kuniita shetani ni bora niite malaya, kwa sababu shetani ndio maovu yote, yani malaya yote yamo ndani mwa shetani mle mle. Sasa Yesu akamwita Petro, Petro, shetani toka, nenda nyuma yangu, toka mbele yangu. Yesu akamwita Petro shetani, lakini Petro hakwenda kushtaki. Alichokifanya ndio aliona kwamba Bwana kwa alioniambia ni upendo ambao anaonyesha juu ya maisha yangu, pengine jambo lisifikiria pia nigeuke. Lakini mpaka leo hii ni moja mtu ambaye aliachua kanisa, ni moja mtu ambaye aliachua kanisa, ni moja mtu ambaye aliaminiwa sana, kwa sababu alipokuwa akionywa alikuwa akikubali maelekezo. Sasa mwenzangu Christina Shusho, dadangu, wewe unaambiwa kosa lako unaenda kuchukua maamuzi ya kumshtaki mtumishi wa Mungu. Petro uone alienda kumshtaki Yesu kwa sababu ilikuwa ni neno baya sana ambalo angefunguliwa kesi pengine angelichukuliwa tu, lakini kwa sababu ni mmoja mtu ambaye alitaka aende mbinguni, kusudi na jukumu lake kubwa la kufanya bana kuabudu na kuokoka, alitaka aende kule ambako alikusudia, akaamua tu kunyoya. Mwisho wa siku akawa mmoja mtu alikuwa ni bora sana. Kwa hiyo Yesu alimwita Petro shetani, lakini shetani Petro hakwenda kushtaki. Sasa kwa vyovyote vile Christina Shusho umefanyika kuwa ni mmoja mtu Iskarioti sana, umefanyika kuwa ni mmoja mtu msaliti. Wewe ni YUDA ISKARIOTE. Tangu Biblia inaanza, kipande kubwa cha watumishi wengi wa Mungu waliowahi kuuawa, waliouawa ni watu ambao walikuwa wanajua Mungu, waliokuwa na Biblia, walikuwa wanaenda kanisani na kuabudu. Sasa na wewe pia umekuwa miongoni mwa watu hao. Nikusomee kitabu tena hapa cha Mathayo sura 26 mstari wa 14. Alafu ndarukia Mathayo 26:14 anasema, wakati huo mmoja wale tenashara, wakati huo mmoja wale thenashara jina lake YUDA ISKARIOTE aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampa vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. 47 inasema hiyo Mathayo 26:47. Hapo nimesoma 14, hapa naendelea tena 47 inasema kwamba basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja na pamoja naye kundi kubwa wenye wazee wa watu, na yule mwenye kumsaliti aliyekuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakamkamata, wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. YUDA ISKARIOTE akamsaliti Yesu aliyekuwa akiishi naye. Sasa Christina Shusho umefanyika YUDA ISKARIOTE kwa haya ambayo umeyafanya juu ya mtumishi wa Mungu.
Mbarikiwa Mwakipesile ambaye bila shaka moyo wako kutoka ndani unathibitisha kwamba ni mtumishi, umefanya kujidhihirisha na kujiweka wazi ya kwamba wewe ni YUDA ISKARIOTE. Lakini nikwambie jambo hili, kwa vyovyote vile tutakapoishia, Mbarikiwa atakapoishia, utambue ya kwamba tuna mwisho wa kuisha wanadamu wote. Una malipo yako siku moja, Christina Shusho. Hautakuja uamini, hautakuja uamini hata siku moja. Kwa haya ambayo tunayaongea, kwa haya ambayo nimeyazungumza hapa, pia na wewe Mungu hataweza kuja kukuacha hai ikiwa hautaweza kuondoa kesi hii ama kupatana na ukatubia uovu wako, hakika utakufa vibaya sana. Yangu ni hayo, umefanyika kuwa YUDA ISKARIOTE. Amen.